Moja akianguka iko watu na nini? Na stretcher, si ndio? Na mashereta. Tunaenda kumtibu mbele. So that our team, even those who will be injured, unfortunately, because some will be injured in the course of war. Sababu ni vita, wengine wataumia. Bora wasiumie sana. So wao watu, I want to assure you, this example of Gichobe is a living example that if those who get injured politically in the battle, will make sure that they are not forgotten. Bora they are steady and they are good soldiers. Wameumia tu bahati mbaya, lakini ni askari shupavu. Will make sure that wasipotee. Mimi sitaki nipitishe hapo. Sisi wacha tufanye fanye kazi. Najua sisi tunashindwa kukaa nyumbani. Sasa tunakaa nyumbani tukifanya kazi gani? Na hii kazi iko mbele ni mingi. Si ndio? So I think Reverend Dorcas is here. Gichobe ni MCA yake. Kama mimi ningekuwa ile watu ya kupiga mabibi, angekuwa nakimbia kwa Gichobe. Lakini mimi sina hiyo tabia. Mnajua nani napigaga bibi? Si mnajua? Mimi hiyo tabia sina. Mimi pastor tunakosana lakini tunaongea. Naongea. My father aliniambia usipigane na bibi. Akija juu sana, wewe enda chini. Atakaa narudi chini anakuta wewe hapo. Kwa sababu hawezi enda juu sana. So pastor, Reverend akipiga kelele mimi nanyamaza. Anaiba iba hapo nini nini, alafu anakuja kuniuliza sasa umekula? Mwambia basi, okay. So hii maneno ya kupiga mabibi tuachane nayo. It's retrogressive. Si ndio? Na imepitwa na wakati. Imepitwa na wakati. You know? Let's build strong families for a strong nation. Because unity of the nation, it must start from the family. How can you unite a country if you cannot unite your family? You first unite your family. Ukiunganisha, unaunganisha kijiji. Ukimaliza kijiji, unaunganisha ward. Ukiunganisha ward, unaunganisha constituency. Unaunganisha county. Unaunganisha region. Ndio unaunganisha ke? But how do you say you are united the country? You cannot unite your own family. Unapiga bibi kila siku. Mpaka kukiitwa function na iko giza hako na goggles. Eh? Si hiyo ni science ya GBV? Yeah. Sisi hii maneno tunajua lakini hatuongei. Unajua sisi ni wazee. Tunanyamaza. Yeah? So nimeona watu wengine wanataka kuongea mambo ya familia. Please msiende hiyo direction. Nilimwambia Kasongo, alikuwa anaongea mambo ya will of my late brother. Kamwambia hiyo will is a very good will. Inasomwa pale Kenya School of Law of how to make a good will when you have a complicated family. My brother had a complicated family. So he did a will that took care of everybody so that there is peace. And there has been peace for 9 years mpaka Kasongo ameingilia. Nimemwambia Kasongo, tafadhali, hiyo will ya Gachagua usipigane naye. Take time and read it. Itakusaidia mbele. Si ndio? Vile mimi najua Kasongo. Hii will ya Gachagua aso itamsaidia mbele. Don't fight it. You'll find it useful. Mimi ndienda gukiria hau mundu mugi ri. Mundu mugi ndarĩ kĩ? Nimemwambia don't fight it. It's a good thing. Huko mbele inaweza kukuokoa. Otherwise sisi tumeshukuru sana. Gichobe, my brother, uendelee. Mom, you have done a good job. Si ndio? Sasa wewe mwekae na hiyo vijana na tumesema Gichobe, when you are away, as a leader of the community, I gave some directions. When I found that the community inamalizwa na pombe, I had finished hii pombe, Kasongo akaharibu wakiwa na Soprano. Watu wetu wameisha, wako kwa mitaro. Nikaona hii jamii itaisha. So mimi nikaona kwetu tulikuwa 9. Kwa Karungo Thang'wa walikuwa 13. Nikaona vile hali ya maisha iko after consultation, nikaona niweke ile sasa ya mlima, a minimum of 6 children when you are away. So vile umeambiwa, uko na ngapi sasa? You have 4 to go. So Na wewe ni MCA uko na mali. My father was a peasant, my mother was a peasant. Alituzaa watu tisa na tukasoma. Sasa nyinyi na mko na mshahara, mna shida, mnadanganywa na wazungu kama mimi. Tulidanganywa na Pastor Dorcas, wetu ni wawili. Sasa sisi tumechelewa. Sasa nyinyi mtusaidie. Wale wote arĩa mena megutha rĩ, mucoke harĩa. Mucina, wĩna tũigana? Watigia twĩrĩ. Na tondũ ndaigua seneta Nyutu akĩheana advice. You lead by example, my brother. Katiguo? At least Wambui Nyoto, shukrani. Umerudi juzi na ni sawa. Ukikaa kama utapata kiti unasonga. Sasa tukipata sita sita, sisi tutakaa mzuri. Ndio tunatikira thimo. Si ndio mheshimiwa Kago? Wĩna tũigana? Nĩkĩ wetereire? Bas. Mimi niko hapo. And I have no apologies. Because God gave us numbers to be of assistance to our community huko mbele. Sasa tukijichanganya tusipunguze, si tutaenda hasara? Twana nĩ tuongererwo. Tuongererwo, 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 tuongererwo nĩgetha gũikare wega. Ndakena. Ndagwĩta Reverend Dorcas ũka mũndũ waku ndakĩrĩ haha MCA. Rĩu tinda ũkĩnjĩra njũke kũmũrora. Andũ a Mũrang'a nĩ mendaine mũno. Timia wakwa gũtirĩ ũndũ eciragia tiga ũhoro wa andũ a Mũrang'a.